Hey, mambo vipi? Natumaini uko vizuri kabisa na shughuli zako zinakwenda sawa sawia. Hili jambo na suala la Malkia Karen limekuwa ni jambo zito sana, ni jambo ambalo limesumbua vichwa vya Watanzania mbalimbali, watu wakijaribu kujua kwamba imekuwaje, alipataje ujauzito na ujauzito ni wa nani. Lakini kwa namna ambavyo Malkia Karen anaonekana ni bingwa wa kutunza siri, basi shida itakuwa ni shida kweli kweli. Mara ya kwanza kabisa Malkia Karen alipokuwa na ujauzito hatukujua mpaka ujauzito ulipofika mwishoni kabisa, miezi ya mwezi wa 9 hivi, mwezi wa 9 na mwezi wa 10 mwanzoni, ndo tukaanza kupata taarifa kwamba huenda kweli Malkia Karen ni mjamzito. Na hizi taarifa alianza kuzivujisha alikuwa ni Mwijaku ambaye kwa sasa hivi yupo karibu sana na Malkia Karen, lakini pia ukiachana na Mwijaku kuna mwingine ni Baba Levo. Hawa ndio watu wawili kabisa walioanza kuvujisha taarifa mbalimbali zinazosema kwamba Malkia Karen ni mjamzito. Lakini mpaka sasa hivi wameshindwa kutuonesha ni nani baba wa huyu mtoto, na mpaka sasa hivi watu ambao walikuwa wanahisiwa sana ni kati Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, na kuna mwimba singeli mwingine ambaye alikuwa anahisiwa kwamba huenda ndio baba wa mtoto. Mpaka sasa hivi kuna watu watatu, lakini Diamond Platnumz mara ya kwanza kabisa akatolewa katika list kwa sababu Diamond Platnumz ni Muislam na huyu mtoto wa Malkia Karen amechukua jina la Kikristo ambaye anafahamika kwa jina la Caleb. Caleb ni jina la Kikristo. Hivyo Diamond Platnumz akaanza kutolewa taratibu kabisa katika listi ya wababa ambao wanahisiwa kwamba ni wababa wa mtoto wa Malkia Karen. Sasa leo hii tumepata jibu, na kwa mara ya kwanza Malkia Karen ameamua kuchukua maamuzi magumu sana na kuelezea ukweli kuhusiana na situation yote, lakini kuna kitu ambacho mwishoni ametuficha na bado tunazidi kukitambua kwamba inakuwaje na ni kwa nini ameamua kuficha mpaka sasa hivi. Jana kupitia akaunti ya Instagram ya Malkia Karen alikuwa anapokea maswali mbalimbali na anayajibu hapo hapo. Alikuwa anapokea maswali 20, alisema komenti za kwanza 20 nitakuwa nazijibu, lakini zingine mtanisamehe kwa kweli. Hapo chini Malkia Karen akaanza kuulizwa maswali mbalimbali. Kuna watu wanasema, je, umejifungua kwa njia gani na nini? Kuna maswali yalikuwa mengi sana, lakini swali moja tu ambalo Malkia Karen alitoa jibu, na hili swali ndilo ambalo Watanzania walikuwa wanasubiri kujua ni nini kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Malkia Karen. Kuna shabiki alimuuliza, je, huyo mtoto baba yake ni Diamond Platnumz? Malkia Karen amejibu pale na akasema kwamba hapana, Diamond Platnumz sio baba wa mtoto. Hilo ndio jibu ambalo limesuuza nyoyo za watu mbalimbali, ambayo watu wengi walikuwa wanahamu sana kutambua kwamba baba wa huyu mtoto ni nani, na kwa mara ya kwanza Malkia Karen amechukua maamuzi magumu na kutamka kwamba Diamond Platnumz sio baba wa huyu mtoto. Hivyo kwenye listi amebaki Rayvanny sasa hivi. Rayvanny ndiye aliyebaki peke yake na hakuna mwingine ambaye anahisiwa. Na jana hiyo hiyo kupitia interview ambayo alifanyiwa baba wa Malkia Karen ambaye ni mtangazaji maarufu kabisa Tanzania, anaitwa Gardner G Habash. Huyu Gardner amesema kwamba nisingependa kuelezea au kutaja mahusiano ya mtoto wangu, hivyo hasingependa kumtaja baba wa mtoto wake, yani baba wa mjukuu wake. Hivyo ndivyo ambavyo Gardner G Habash aliweza kujibu jana kupitia interview ambayo alifanyiwa na Wasafi. Maswali yanazidi kuwa mengi, baba ni nani, baba ni nani? Lakini leo hii Malkia Karen ameamua aweke wazi na kusema kwamba Diamond Platnumz hahusiki na wala asingependa Diamond Platnumz ahusishwe. Lakini maswali bado yanazidi kuendelea kuwa mengi sana. Huenda watu wanahisi kwamba huenda Diamond Platnumz ameamua kufanya hili jambo liwe la siri kwa sababu itakuwa ni too much, kila kukicha au kila mwaka anakuwa na mtoto mwingine. Basi akaamua sasa hivi kidogo ili jambo aliweke siri na lisiweze kufahamika kama kweli yule ni mtoto wake. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi, lakini Malkia Karen ametuweka wazi kwamba Diamond Platnumz sio baba wa mtoto. Sasa hapa chini kuna comments nyingine zikaendelea na kumuuliza kama Diamond Platnumz sio baba wa huyu mtoto, basi tunakuomba utuelezee baba wa huyu mtoto ni nani.
Ndio maswali mbalimbali ambayo watu walizidi kumuuliza Malkia Karen, na Malkia Karen akasema kwa sasa hivi nisingependelea kumtaja baba wa mtoto. Sasa inakuwaje watu wanaweka siri hadi baba wa mtoto? Hili jambo linakuwaje? Ni lazima huyu mtu atakuwa maarufu na asingependa kuwa exposed, kwa sababu asingekuwa maarufu ingekuwa ni jambo la kawaida tu, kwa sababu kuzaa sio dhambi. Hivyo ingekuwa ni jambo la kawaida, angetutambulisha kwamba huyu ndiye baba wa mtoto na vitu kama hivyo, lakini inakuwaje anamficha? Basi watu wanahisi hapo kuna uwalakini. Kwa mfano leo hii baba wa mtoto akiweza kutambulishwa, inaweza ikavujisha ndoa ya mtu au ikavunjisha ndoa ya mtu au ikaharibu kabisa ndoa ya mtu. Kwa mfano kama ni Rayvanny, basi ndoa ya au mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny yanaweza yakawa sio stable kabisa. Mambo ni mengi sana, mambo ni moto na bado watu wanahitaji kufahamu kiundani zaidi. Hapo chini na kuomba uweze ukaniambia unahisi ni nani haswa aliyebaki sasa hivi ndio baba wa mtoto wa Malkia Karen. Asante sana, nikuombe sana hapo chini uweze ukasubscribe na kuminya alama ya kengele. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Ili uweze kuwa kwanza kabisa, basi subscribe na kuminya alama ya kengele. Asante na nikutakie siku njema.